Atatenda kwako. Yeyote ajaye kwa Yesu hatamtupa kamwe. Ni Baba anayewapenda watoto wake, hawezi kuvumilia tukiteswa na shetani. Ndo maana alishuka chini akatukomboa. Yeyote ajaye kwa Yesu hatamtupa kamwe. Ni Baba anayewapenda watoto wake, hawezi kuvumilia tukiteswa na shetani. Ndo maana alishuka chini akatukomboa. Ukikutana naye leo utabadilishwa, maombi yako atajibu, kwani akupenda. Atakufanya uwe huru, nenda kwake sasa. Mahali penye usalama ni kwa Yesu pekee. Mahali penye usalama ni kwa Yesu pekee. Ukikutana naye leo utabadilishwa, maombi yako atajibu, kwani akupenda. Atakufanya uwe huru, nenda kwake sasa. Mahali penye usalama ni kwa Yesu pekee. Mahali penye usalama ni kwa Yesu pekee. Yeyote ajaye kwa Yesu hatamtupa kamwe. Ni Baba anayewapenda watoto wake, hawezi kuvumilia tukiteswa na shetani. Ndo maana alishuka chini
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kutano. Haleluya kutano. Awali ya yote ni mshukuru Yesu kwa ajili ya kwaya hii ya kwa Mrombo. Bwana wa mbinguni na aendelee kuwatumia. Hongereni kwa kukubali kutumika shambani mwa Bwana. Haleluya. Lakini niwakaribishe katika kipindi kingine kizuri kifahamikacho kama kurejea madhabahuni. Kurejea madhabahuni. Na tumekuwa na desturi ya kuwa na hiki kipindi kila iitwayo leo toka tulipokusudia kuanza mikutano hii ya makambi Kurutini 2025. Nami niseme maneno haya ya kwamba kwa kila ambaye amekusudia kuhudhuria kwa usahihi katika makambi haya ni lazima atakutana na Bwana. Haleluya. Ninakuhakikishia kabisa pasina mashaka, yaani ninakuondolea kila aina ya hofu ambayo inawezekana ikawa iko ndani yako ya kwamba hivi na mimi kweli nitakutana na Bwana. Sikia rafiki uliye mahali hapa, kama Kristo aishivyo, kwa sababu tu utakubali kwenda ukimtumaini Yesu, Yesu atakutana na wewe katika jina la Yesu. Ni wakaribisha wale ambao wako mbali sasa na wanazisikia hizi sauti. Niwaambie tu ya kwamba kipindi chetu pendwa kimewadia na kimeanza sasa rasmi. Kwa hiyo sogeeni eneo la mkutano. Siku ya jana tulikuwa tunajifunza juu ya somo zuri ambalo lilikuwa linasema uamsho na maombi. Nitapitisha tu kidogo kwa wale ambao hawakuwepo siku ya jana, alafu mara baada ya hapo tutaenda katika somo la siku hii leo. Somo lilikuwa linasema uamsho na maombi. Na katika siku ya jana tukaangalia kwa kina, tukaona tu ya kwamba ni lazima kila ambaye anaitwa ni mtoto wa Mungu. Hello? Hello? Tuko pamoja? Kila ambaye ameumbwa na Mungu ana kila sababu ya kuwa mtu wa maombi. Ana kila sababu. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kikamzuia yeye kutokuwa mtu wa maombi. Na ikitokea ukiona tu ya kwamba kuna kitu kinakuzuia kuwa mtu wa maombi, tambua tu ya kwamba wewe hauko salama. Hauko salama. Hauko salama katika kila nyanja ya maisha yako hapa duniani. Sasa ili uwe salama ni lazima uwe mtu wa maombi. Na ukiitwa ni Mkristo, maana yake ni kwamba ni lazima wewe kama Mkristo utembee katika kielelezo cha Kristo. Tutaona leo mbeleni ya kwamba je, Yesu yeye alikuwa ni mtu wa maombi ili afanyike kielelezo kwetu. Sasa basi, pamoja na hilo, leo ninakupatia moto wa ziada katika somo hili la leo, ya kwamba ukiwa kama Mkristo inabidi maisha yako yawe ni madhabahu ya maombi. Lazima. Na maisha yako yawe ni maombi. Unapokuwa ukiketi ya kupasa kuomba, unapokuwa ukitembea ya kupasa kuomba, unapokuwa wakati fulani hata umelala ya kupasa kuomba. Utakapokuwa katika mtindo huo wa maisha kikawaida na kiuhalisia, lazima utakuwa salama. Kwa tukaona ya kwamba uamsho wowote unatokana na maombi, kwa mujibu wa kitabu cha Selected Message, Mama Ellen G. White anaweka bayana ukurasa wa 121 ya kwamba Maombi, uamsho ni matokeo ya maombi. Kwa jana tuliona kwa kina na tukaona tu ya kwamba endapo tutaomba kwa juhudi na kwa uaminifu, tutapokea nguvu katika maisha yetu. Tutapokea nguvu, nguvu ambayo itaweza kutushindia, nguvu ambayo itatufanya kuwa salama, nguvu ambayo itaweza kutupatia ujasiri wa kuweza kusimama na kwenda kokote kumtangaza Yesu katika maisha yetu, nguvu ambayo kupitia hiyo na jina lake Yesu Kristo, waliokuwa wamefungwa watafunguliwa, waliokuwa na magonjwa watapona, waliokuwa hawaoni wataona tena, waliokuwa ni viwete watatembea, kwa sababu tumepokea nguvu kutoka kwa Yesu. Hayo yalikuwa ni ya siku ya jana. Leo tutaenda kujifunza ni mwendelezo wa somo la jana ambalo linasema maombi na pambano kuu. Utaniambia, Pastor, kwa nini jana tumejifunza uamsho na maombi na kwa nini leo tujifunze maombi na pambano kuu? Sikia, nitakujibu kama ifuatavyo. Lazima tujue ni kwa nini tunaomba. Itakuwa ni ajabu uko mahali fulani alafu unaulizwa kwa nini uko hapa na una majibu. Wapendwa, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Tumesoma fungu letu kuu hapa asubuhi ya leo, tumeona ya kwamba kuna pambano linaloendelea. Pambano hili lilianzia mbinguni baina ya Mungu na Shetani, na pambano hili ndilo ambalo linapelekea wakati fulani tukiwa kama watoto wa Mungu kuingizwa katika tamaa mbaya, kuingizwa katika maafa, kuingizwa katika kila changamoto ya kuumiza na ya kutoa machozi. Pambano, pambano. Kitabu cha Kutoka Ufunuo 12 mstari wa 4 inaweka bayana juu ya maafa ambayo tunayapitia, na si ajabu uko hapa, yawezekana ndani ya huu mwaka wewe ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria msiba, na si ajabu huo msiba ulikuwa ni msiba ambao unakugusa moja kwa moja, moja kwa moja. Wakati fulani yawezekana ni ndugu yako wa karibu alifariki. Wakati fulani inawezekana ni mtoto wako ulimweka ukamweka ndani ya kaburi, zikachimbwa futi 6 kwenda chini, akawekwa ndani ya kaburi akiwa amelala, atazami na hawezi kuona kabisa. Yawezekana ndani ya huu mwaka ukapoteza au ulipoteza rafiki yako uliyekuwa unapendana naye sana. Yawezekana ulipoteza bosi wako, yawezekana ulipoteza mtu ambaye alikuwa anakusupport katika masomo yako, yawezekana ulipoteza mtu ambaye ni wa muhimu kabisa kabisa ndani ya huu mwaka. Ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya pambano, pambano. Lakini wapendwa, jambo la pekee ni hili: pamoja na ya kwamba tumekuwa tunapitia pambano, pamoja na ya kwamba tulianza kupitia pambano, tunapitia na tutapitia. Tunalo tumaini kwa Bwana ya kwamba yuko ambaye alishinda katika mianzo ya pambano, yuko ambaye anashinda leo, yuko ambaye atatushindia na yuko ambaye ataendelea kutushindia, na huyu si mwingine ni Yesu Kristo. Haleluya! Wapendwa, katika pambano la mbinguni kule, sikilizeni watakatifu wa Bwana, katika vita iliyokuwa inaendelea mbinguni, Yesu anasimama kidedea. Huyu Mikaeli mkuu, sikia, likiwa ni jina ambalo linatambulisha uwezo wa mamlaka ya upambanaji katika pambano. Mikaeli Yesu Kristo anashinda pambano juu. Oh wapendwa, huyu Lusifa ambaye aliasi na baadaye kuitwa Shetani akatupwa na theluthi ya malaika waovu duniani. Pamoja na kutupwa kwa hapa, bado tutakapoendelea kumtegemea aliyeshinda pambano, huyu ataendelea Tutashindiwa na Lucifer, tutashindiwa na Yesu. Lucifer mara baada ya kuwa shetani na baada ya kuasi na kuitwa shetani kutoka kuwa Lucifer, akatupwa na theluthi ya malaika wake waovu hapa duniani. Leo ndio ambao tunawasikia majini, mapepo, unasikia roho mchafu. Sikia, hao ni malaika wa shetani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hao ni malaika wa shetani, ndio ambao wakishirikiana na shetani, oh, ndio ambao pambano hilo linafanyika na kutengenezwa. Sikilizeni wapendwa, tukiwa katika dunia hii ambayo tunaishi hivi leo, dunia ambayo ni dunia yenye dhambi, dunia ambayo imejaa mambo magumu na ya kuumiza mengi kwa sababu ya dhambi, na malaika wa shetani wakiwa hapa, hao majini na mapepo na shetani mwenyewe, bado tukiendelea kumtegemea Yesu tutashinda katika jina la Yesu. Tuombe. Baba wa mbinguni, katufundishe kwamba tunawezaje kushinda na tunawezaje kukutegemea wewe. Ongea nasi masaa ya asubuhi ya leo, ni katika jina la Yesu tunaomba tukitumaini, amen. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10. Funga Biblia yako, natamani mwinjilisti unisomee kama utojali. Wakorinto wa pili 10, tutasoma kuanzia mstari ule wa pili, tuone Mungu anatuambia habari gani mahali hapo. Naomba msaidie nipatie mic mwinjilisti ili tuende pamoja hapo. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10, fungua Biblia yako tuende mahali hapo, tuone ya kwamba je, hili pambano linaloendelea ni pambano la namna gani, na tunawezaje kushinda na tunawezaje kuwa salama katika maisha yetu ya leo au maisha yetu ya kila siku. Umefika mahali hapo? Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 10, anzia mstari wa pili, soma mahali hapo, twende pamoja. Wakati mwinjilisti anaenda mahali hapo, niseme haya: kanisa la Mungu wa mbinguni aliye hai, mlio mahali hapa mnaonitazama na wale ambao mnatufuatilia kule katika social media zetu katika makambi haya ya Kurutini 2025, niseme maneno haya tu ya kwamba tupo katika pambano, tunaishi ndani ya pambano, tutaendelea kuwepo ndani ya pambano. Sikilizeni, pambano hili litakoma pale huyu aliye mshindi wa pambano atakaporejea mara ya ngapi? Hamjanielewa? Kuna mtu anadhani ya kwamba anapokuwa Mkristo anakuwa amemaliza kila kitu. Mimi siko hapa kuwadanganya. Sikilizeni, unapokuwa Mkristo, hapo ndipo shetani ana mind, hapo ndipo shetani anakutafuta. Kama hivyo unatafuta kwa njia ya 10, oh dada, atakutafuta kwa njia ya 100 ili hakikisha tu ya kwamba anakurejesha katika mfumo wake wa awali aliyokuwa anakumiliki. Brother, si ajabu kabla hujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, inawezekana ulikuwa umeajiriwa katika kampuni fulani unafanya kazi. Mara baada ya kumpokea Yesu ndipo ambapo yanakuja madili ofisini, unaambia sikia dogo, maisha haya, umri wako huu ndio umri wa kupambana. Kuna dili limekuja, inabidi tuibe sio chini ya milioni 100 hapa. Mifumo ni hii hapa, tunachezesha hapa na hapa, tunatokea hapa, tuna milioni 100. Vipi, tunatembea kwenye mfumo wa tutembee? Lakini kabla ya kuwa Mkristo hukuwahi kukutana na hilo jambo, hukuwahi. Kwa hiyo wapendwa, ni hivi hey, hata kama utakutana na pambano, hata kama upo katika pambano, pale ambapo unamshikilia mwenye kupambana, jemedali wa vita katika maisha yako, huyu yeye lazima atakushindia katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili 10 inasemaje?
Wakorinto wa pili 10.
Anzia mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa udhibiti ambao mahesabu na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili.
Linasemaje?
Tatu. Maana ingawa tunaenenda katika mwili.
Sikilizeni, huyu ni mwinjilisti wa kimataifa Paulo anasema ya kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, yaani hivi, ingawa mama unakula, unaenda kazini, unaenda katika biashara zako, ingawa Mungu amekupatia watoto, wakati fulani unamwogesha mtoto na mwana kwenda shuleni, ingawa wakati fulani unafanya kila aina ya jukumu katika hali ya mwili. Endelea.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Sawa. Sikiliza, Mungu anahitaji kututhibitishia na kutupatia habari ya kwamba ni kweli tupo katika pambano, ni kweli tupo katika vita, ni kweli tunaenenda katika mwili hapa duniani, lakini vita vyetu haviko katika mwili.
Maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu
bali zina uwezo katika Mungu hata
hata kuangusha ngome.
Funga Biblia yako na kunisikiliza kwa makini. Wapendwa, ni hivi, unapoamka asubuhi kwenda kuchukua funguo yako ya dukani kwako, yawezekana una cafeteria mahali au una restaurant, unaenda unafungua. Baada ya kufungua, kama unafanya kazi, mnafanya vizuri, mnaandaa, mnaanza kuandaa chakula kwa ajili ya wateja kuja kula, mnafanya katika mwili, ni kweli kabisa, mnaungana, mnafanya, ni kweli kabisa, lakini kinachowaleta wateja pale sio tu kwa sababu unapika vizuri chakula. Kuna watu ni wapishi wazuri wa chakula na wanapika chakula ambacho ni quality na standard, lakini uwezo wa kureceive customers ni mdogo kuliko yule ambaye anapika kawaida. Hamjai kwenda mahali wanapika wote, labda wanapika vizuri zaidi, afu wanapika tu kawaida, ila unasema ile chakula cha yule mama fulani kile ni bomba, alafu unashangaa mbona watu wengi wanapenda kula pale? Kuna jambo ambalo lazima lifanyike na lionekane, na hilo jambo si lingine, linaanzia katika ulimwengu wa roho, linaanzia katika vita ya kiroho. Lazima uombe uwezo wa Mungu kushindia kumiliki wateja. Wakati fulani unahitaji kwenda kazini, unafanya majukumu yako vyema kabisa, lakini unaambia, mbona fulani afanye kazi, lakini unafanya kisawasawa. Alafu kuna mtu tu yeye akiingia kazini amekaa amefanya hichi na hichi, unasikia mbona huyu ni bora, anakuwa na kibali cha kukubalika zaidi. Sikilizeni wapendwa, hili ni pambano. Kila ugonjwa ambao unaupitia leo, kabla haujaupitia lazima shetani autengeneze kukupatia katika ulimwengu wa giza. Ukithibitika ndipo ambapo unakuja kutokea katika ulimwengu wa kawaida. Na wachanganya, nisikilizeni kwa makini ili nisiwaache, ili wasaidie. Wakati uje kuona ya kwamba mtu akwambia, niliotaga hii ajali ikatokea miezi 2 iliyopita, lakini imetokea kweli. Sikilizeni, ni vitu ambavyo vinatengenezwa kwanza katika ulimwengu wa giza na Ibilisi, na wakati fulani Yesu anatupatia taarifa kabisa mapema tujue nini kinakuja kutokea, ili tuvunje na kuharibu hizo nguvu za giza ili kisitokee, lakini tunapuuzia. Kila ndoto unayoiota duniani leo ina maana. Nitafundisha ndani ya juma hili namna gani ya kutambua juu ya ndoto, nitafundisha juu ya njozi na maombi na maono. Usipange kukosa, ina maana. Kwa hiyo lazima kuna pambano ambalo linaendelea katika ulimwengu wa giza linalopelekea ubaya kutokea. Kwa ikitokea Mungu amekupatia taarifa yoyote kwa njia ya ndoto au ya njozi ya kwamba kuna kitu kitatokea ambacho ni kibaya, jambo la kwanza, amka usingizini, kemea hiyo ndoto katika jina la Yesu. Ukikemea, wapendwa, sikilizeni kwa makini, Haitatokea lililo baya. Ila ukikaa ukapuuzia litatokea. Wewe mama, usiku Mungu anakuinform na kwamba sikia, mtoto wako amefeli mtihani, na kweli baada ya mwezi mmoja anafanya mtihani, alafu unakuwa na hofu, yani sijui itakuwaje, sikia, atafeli. Ili asifeli, tambua tu kwamba upo katika pambano. Yesu anakutaarifu mama, uko katika pambano, na mpango wa shetani ni mtoto wako kufeli form 4, kupata zero. Hata kama alikuwa kwenye mwaka alipata division 2, lakini atapata zero. Cha msingi ni nini? Sikia, ingia katika maombi, zivae silaha za kiroho, kwa sababu tunaenda katika mwili, lakini vita yetu ni ya kiroho. Omba, mwambie Bwana, kataa kufeli kwa mtoto wako. Unapokataa kufeli kwa mtoto wako na kuvunja maagano ya nguvu za giza, wapendwa katika Kristo, madhabahu za shetani zitaanguka na mtoto wako hatafeli katika jina la Yesu. Silaha pekee katika pambano hili ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Silaha pekee katika pambano hili ni maombi. Silaha pekee katika pambano hili ni kusogea karibu na Bwana, na kila ambaye ataomba kwa imani pasina mashaka, Bwana yuko tayari kumshindia na kila aina ya pambano ambalo liko mbele yake, ni katika jina la Yesu. Kuna watu wako hapa kafungwa na shetani, hawezi kufanya, hawezi kupata kazi. Yawezekana alifungwa akiwa anasoma na hajui kama alifungwa. Alifungwa akiwa anasoma, na mara baada ya kufungwa na asitambue, akawa tu anapambana kawaida kawaida. Ni lazima tuwe watu wa maombi na tuombe kwa juhudi na kwa dhati, ili Mungu wa mbinguni aweze kuonekana na kutushindia. Kitabu kile cha Yohana 15, Yohana 5 mstari wa 14 hadi mstari wa 16, likiwa fungu langu la mwisho napoelekea kuhitimisha ibada yetu ya siku hii ya leo. Tuone Mungu wa mbinguni anatuambia jambo gani mahali hapo. Yohana 5 mstari ule wa mstari wa 14 hadi mstari ule wa 16. Umefika hapo mwinjilisti? Tamani tufike mahali hapo nisomee. Kama hujafika nisome mwenyewe. Umefika? Soma tu hivyo hivyo, soma hivyo hivyo, mimi nitasikia. Biblia inasemaje?
Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Ehe.
akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena,
Angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Ehe. Ehe, endelea.
15. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wapendwa, ni hivi, kinachotufanya tuwe salama katika maisha yetu sio kwa sababu tunaomba. Aha. Naanza kuwachanganya. Kinachotufanya katika maisha yetu tushinde ni kwa sababu ya Yesu. Ninaeleweka vizuri?
Ndiyo.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata tunapoomba tunaomba kwa jina la nani? Yesu akamwambia, enenda zako usitende dhambi tena, umepona.
Tena.
Na tumeona ya kwamba pambano ndilo ambalo limeleta nini? Dhambi. Wapendwa, wasikilizeni kwa makini. Endapo tutaweka imani zetu kwa Yesu na kumtazama Yesu kikamilifu na maombi yetu yakawa na mwakisi Yesu, Yesu yuko tayari kutufungua katika kila aina ya vifungo maishani mwetu. Haleluya! Yesu yuko tayari kutushindia pambano ambalo tunalipitia hapa duniani. Yuko tayari kutupatia uzima tena. Yuko tayari kuthibitika kwetu na tubaki kushangilia na kuwa na amani na furaha katika maisha yetu yote, ni katika jina la Yesu. Yesu yuko tayari. Kitabu cha The Great Controversy ukurasa wa 529 anasema ya kwamba yoyote yule ambaye anaomba kwa bidii, Mungu yuko tayari kufanya kwa ajili yake.
Amina.
Ninawapatia wito asubuhi ya leo, wana makambi haya ya Kurutini, tuchague kuwa watu wa maombi, kwa maana tupo katika pambano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kesho tutaangalia njia nne za msingi sana ambazo zitakazokupatia uwezo Wa kuishi salama katika pambano ambalo tuko nalo leo duniani. Kwa hiyo usipange kukosa siku ya kesho, jitahidi uweze kuwepo. Chochote kile ambacho tunakutana nacho mbele yako ambacho ni kigumu, ambacho ukielewi, sikia, omba, mwambie Yesu. Yesu lazima atatushindia. Haleluya! Shida yetu sisi ni moja, tunapitia mambo alafu tunamwona kana kwamba Yesu ni mdogo kuliko mambo ambayo tunayapitia. Yaani tunaanza kujua tu ya kwamba Yesu ni mkubwa kuliko lolote lile ambalo tunalipitia maishani mwetu. Tunapoenda katika ibada nyingine zinazoendelea katika makambi ya siku hii ya leo, ninawatia moyo tu ya kwamba tunapodumu kuweka imani zetu kwa Yesu katika pambano lile ambalo tunaliona mbele yetu, tutambue tu ya kwamba Yesu lazima atatushindia katika jina la Yesu. Leo tutaenda kuombea uzao. Hello, ikiwa uko hapa una mtoto, simama juu, sogea mbele. Wale ambao mko kule mbali, unaweza tu hapo ulipo ukatulia, afu katika kutulia kwako ukasimama kama unaweza kusimama. Wale ambao wanatuangalia mbali, ungana nasi katika ya maombi. Mungu ametupatia uzao. Wakati fulani hatima za watoto wetu zinapotezwa na Ibilisi, wakiwa wadogo, wakati fulani wakiwa watu wazima, katika kukua kwao, mtoto anatafuta kazi hapati kazi kwa sababu wamefungwa na nguvu za giza. Anatafuta mchumba hapati mchumba, wameshamfunga katika ulimwengu wa giza. Wakati fulani anatafuta kitu fulani hakionekani, anakwambia kabisa, mama alinitolea hadi mahali huyu, mambo yalikuwa yanaenda vizuri, dakika za jioni kabisa, labda ni wiki moja kabla ya vikao vya harusi kuanza, ndume imepotea. Tunamhitaji Yesu ili akatutendee na kutufungua. Haleluya! Watoto wako hawako vizuri, uelewi, sikia, usilie mama, baba, usipige huyo mtoto, mlete madhabahuni pa Bwana kwa maombi, ili Bwana akamfungue katika jina la Yesu. Kila ambaye yuko hapa, tunapoenda katika haya maombi, ikiwa mwanao unajua ana changamoto fulani ya kitabia, uko hapa leo, inawezekana uko kule mbali, umejitahidi, lakini mwanao leo yuko na John, kesho yuko na Patrick, kesho kutwa yuko na Hamisi, yaani hajatulia. Na si ajabu ni mshiriki. Mama unajua, kina mama wanajua mambo mengi sana. Sikia, taja jina lake hapa leo katika maombi haya tunaenda kuomba pamoja. Yesu anaenda kubadilisha nia yake huyo mtoto. Unajua mwanao ni mwizi, mtaje jina lake katika ya maombi hapa. Kila mtu ataenda kuomba. Tatoa dakika moja kila mtu kuongea na Mungu moyoni mwake. Baada ya hapo nitahitimisha kwa ombi. Taja jambo ambalo unatamani kuona Mungu anafanya kwa mtoto wako, nena naye Yesu ataenda kufanya. Haleluya. Tufumbe macho. Natoa dakika moja kila mtu aliye mahali hapa kusema jambo kwa Bwana juu ya mtoto wake. Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Yesu kwa sababu umetupatia neema na uwezo wa kuja madhabahuni pako kwa ajili ya kusema na wewe. Mtoto wako wamesikia sauti yako na wamekusudia kikamilifu na kwa uaminifu kabisa kabisa kunyenyekeza mioyo yao kwako. Na Bwana, tunawaleta watoto wetu mikononi mwako masaa haya. Yawezekana kuna mtu yuko mahali hapa ana mtoto wake wa mwaka 0, ni mjamzito. Yuko mwingine yuko hapa ana mtoto wake wa mwaka 1, hata miaka ya mwisho kabisa kwa namba. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, haijalishi Bwana watoto wetu wamekuwa wakisumbuliwa katika mambo gani na kwa muda gani, tunawaleta kwako kwa majina yao tukiyataja mioyoni mwetu. Yesu, shuka katikati ya watoto wetu, ingia ndani yao Bwana, kawakomboe, kawafungue na kawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi Bwana wamekuwa wakipitia nini kwa muda gani, lakini kwa ajili ya ibada hii yatosha wewe kuwafanyia. Kawaweke tena afya njema, kawafungue, wapatie wanayoyahitaji. Baraka zako zisikome kwao.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukitumaini, amen. Bwana na atubariki.